Anajua Mungu mateso niliyopitia, anayajua mambo niliyoyaona, anajua Mungu magumu niliyopitia, anajua Baba. Kukataliwa na kutengwa nimepitia, vikao vya familia sikukumbukwa, taarifa za misiba sikukumbukwa, maana sina chochote cha kuchangia. Walikumbukwa wenye elimu zao, walikumbukwa wenye fedha zao, mimi sikukumbukwa Baba, maana sina elimu kama wao, tena sina uchumi kama wao. Nitakuita Mungu wangu, nitakuita, tangulia mbele Baba Yesu,
Tangulia mbele, peke yangu siwezi Baba, Yawe tangulia mbele, peke yangu siwezi Baba.
nakuomba usiniache Baba, nakuomba Machozi yangu uyafute Baba,
Yesu tangulia mbele, peke yangu siwezi Baba, Yawe tangulia mbele, peke yangu siwezi Baba.
usiniache Baba, ninakuomba shike mkono wangu Ah.
Yesu akutembelee mahali ulipo, aguse maisha yako. Inawezekana familia yako imekudharau, yuko Yesu.
Wakati wa mateso mwanadamu anaweza kuambiwa maneno mengi sana. Wakati wa mateso mwanadamu anaweza kuambiwa maneno mengi sana. Anaweza kuambiwa fua nguo, anaweza kuambiwa muue baba yako, anaweza kuambiwa fua nguo, anaweza kuambiwa muue mama yako. Mwanadamu ni mwanadamu tu, hana uvumilivu. Huyo nikifikiria nimeamua nibaki na wewe. Kama Yeremia ulimwambia taenda na wewe, hata Musa ulimwambia taenda na wewe. Kama Yeremia ulimwambia taenda na wewe, hata Musa ulimwambia taenda na wewe, na mimi naomba Baba twende wote.
Come on.
Oh, na kale kajumba ulisema utanipa, naomba ukanipe. Oh, na kale kagari ulisema utanipa, naomba ukanipe.
Ile ndoa ulisema utanipa, naomba ukanipe.
Maisha mazuri ulisema utanipa, naomba ukanipe.
Yale.
Mkono kwa mkono kama Yakobo, Baba sikuachi.
Hey.
Oh, wangu.
Twende. Tangulia mbele.
Oh,
Mwambie Yesu aende na wewe.
Baba usiniache.
Tangulia mbele.
Oh, nakuomba.
Tangulia mbele. Mwambie Yesu tangulia mbele. Haleluya. Tangulia mbele.
Baba.
Tangulia mbele.
Hey, yeah.
Mwambie Yesu tangulia mbele.
Mwambie
Yesu tangulia mbele.
Mungu wetu.
Peke yangu siwezi Baba.
Mwambie Yahweh.
Yawe tangulia mbele. Peke yangu siwezi Baba.
Yahweh.
Tuimbe wote kwa mara ya mwisho.
Nakuomba Yesu.
Yesu tangulia mbele.
Peke yangu.
Peke yangu siwezi Baba.
Yahweh.
Mwambie Yesu biashara yako akae mbele yako. Mungu akubariki sana mama.
Hey, Baba.
Mwambie Yesu akubariki kwenye maisha yako. Haleluya.
Hata kama umepita kwenye maisha magumu, Yesu akae mbele yako. Hiyo neema ya siku ya leo isikuache. Barikiwe sana mama. Haya, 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 haya. Hallelujah.
Vigelegele kwa Yesu. Safi sana Christopher. Ongeza nyingine.
Hallelujah.
Sawa.
Vigelegele kwa Yesu. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Hata kama wamekufungia, sikia hii.
Walifunga milango nisipite, wakachimba mashimo nikafie huko. Walifunga milango nisipite, wakachimba mashimo nikafie huko. Nimeona
Amen, amen, amen. Historia, Bishop anasubiri kwa kuweka historia. Sikiliza nyimbo ya historia hiyo. Yeah. Naomi unajiandaa, muda wetu umekimbia. Nyimbo mbili. Yes.
Amen. Thank you Lord Jesus. Baba yangu.
Maisha yangu, historia ya maisha yangu naisema leo, watu wajue nilikotoka. Historia ya maisha yangu naisema leo, watu wajue nilikotoka. Kukataliwa, kusingiziwa, kuonewa kote nilipitia, kukataliwa, kusingiziwa, kuonewa kote nilipitia.
Yes, Lord.
Nakumbuka zamani maisha yangu mwenzenu, yale niliyoyapitia ni Mungu anayeyajua tu. Maisha yangu yalikuwa ya ajabu, maana matendo yangu hayakumpendeza Mwenyezi Mungu. Usiku wa manane nikiwa katika maisha yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie. Usiku wa manane nikiwa katika maisha yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie. Nilifanya ujambazi mie, nilitenda mabaya. Siku moja usiku wa manane niliona gari imesimama wakiwa watu wanaongea, sikujua kina nani. Nilipofika pale niliona mwanamke mmoja anaagana mpenzi wake huku ameshika briefcase mkononi. Mawazo yangu kuwa amebeba mapesa. Nilifika nikamwambia mama, habari za saizi, mbona usiku wa manane huu unakwenda wapi mama yangu? Yule mama alinishangaa akanijibu kwa mkato tu, eti naenda station nikapande treni mie mwenzako nataka kwenda Kigoma. Nikamwambia mama, twende pamoja mimi na wewe, maana na mimi nakwenda Kigoma, twende pamoja. Tulienda naye mpaka station, tulipanda treni pamoja, tulikaa siti mimi na yeye wawili. Safari endelea mbele, kumbe yule mama alikuwa amechoka. Kufika mbele kidogo, yule mama lala usingizi fofofo. Mawazo yangu nilijua ni muta kutajirika, nikachukua lile begi ya yule mama nikahama behewa. Stesheni ya pili nikashuka, nikajua nimetajirika.
Maisha yangu
Lazima leo niseme
nakupenda Yesu.
Nilipofika mbele kidogo, mawazo yangu nikajua nimebeba mapesa na utajiri, nikasema nifungue lile begi mwenzenu. Niliyoyaona naogopa.
Ya mtoto kwenye lile begi. Niliona kichwa cha mwanadamu aliyechinjwa, damu zikavuja. Niliona ngozi ya albino kwenye lile begi. Nikasema, Mungu, leo kifo changu, leo nimeiba maiti, nimezoea kutapeli, leo nimepatikana. Oh! Maisha yangu we, lazima leo niseme.
Inuliwa Yesu Bwana wangu. Kama mahali hapa Jehova Shama.
Niliondoka mimi na lile begi, nikaelekea kwa mganga. Mganga wangu alijua tabia yangu, alijua mwenendo wangu, alijua na sifa zangu yule mganga. Maana alisema kila ninapoiba nisiache kumwambia ili aweke baraka zake mganga wangu. Nilipofika pale, mganga akasema, karibu sana mwanangu. Nikampa ule mzigo, alipofungua alikuta vitu vya kutisha. Akasema, mwanangu, leo umepatikana, lakini usiogope, twende makaburini nikakufanyie madawa mwanangu, ili mkosi ukuondokee, ukiwa unaiba ufanikiwe, maana huu ni mkosi mwanangu, huu ni mkosi. Tukaondoka naye mpaka kaburini. Yule mganga alitoa fimbo yake akachapa kaburi mara tatu. Ghafla katoka maiti. Ile maiti ilikuwa ya mwanamke. Mganga akaniambia, vua nguo zako. Nikavua nguo zangu zote. Akasema, lala na maiti, na maanisha ufanye naye mapenzi. Nikamwambia, mbona unanitenda leo? Nitalalaje na maiti? Huyu ni mtu aliyekufa na mimi niko hai, nitalalaje na maiti mie? Kule nimekimbia maiti na hapa unanipa maiti. Baba, siwezi mie, siwezi. Akasema, utalala na maiti, maana tumeshapatana. Hiki ni kiapo chetu mimi na wewe, lazima ulale.
Yesu nisaidie.
Nililala na maiti mwenzenu, nilifanya mapenzi na maiti.
Jehova Nisi nisaidie. Na kuita mahali hapa Bwana utuhudumie. Hudumia kanisa lako
Baada ya kumaliza, mganga akasema, haya, inuka, tangulia mbele, usigeuke nyuma, twende mpaka nyumbani kwangu. Tulienda mpaka pale nyumbani kwake, akasema zunguka nyuma ya nyumba. Nikaenda kule nyuma. Kule nyuma nilikuta kuna watu wanne. Wale watu wana nywele ndefu sana, wana kucha ndefu sana, wananuka, ni wachafu sana. Mikononi mwao walikuwa wameshika bakuli kila mmoja, ndani yake kuna kitu kama damu. Wakaniambia kunywa na kisha uondoke. Baada ya kunywa tu, nasikia mwili unanisisimka. Kuangalia pembeni yangu, naona mwanadamu aliyekufa amepasuliwa utumbo wake, ametolewa viungo vya tumboni. Tena kuna nyoka mkubwa, yule nyoka ana vichwa vitatu. Yule nyoka alianza kuongea, kasema, mwanadamu, mwanadamu, ewe mwanadamu, umefanya kazi na mimi muda mrefu bila kujua siri hii. Usimwambie mtu yoyote, naomba uondoke haraka sana, na kutaka uondoke haraka sana kabla hatuja kubadilisha wewe mwanadamu. Mwanadamu, ondoka, ondoka. Niliondoka nikiwa naogopa mwenyewe, natetemeka. Mbele yangu kidogo naona mwanga mkubwa umenimulika machoni pangu, nikaishiwa nguvu mwenzenu. Nikasikia sauti ikiniita, Christopher, Christopher mwanangu. Nikauliza, wewe ni nani unayeniita leo? Akasema, mimi ni Mungu wako, nimekuja kukuokoa wewe. Umetumika kwa shetani muda mrefu, sasa nataka unitumikie. Nikasema, Mungu nitangulie.
Unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, Bwana nitangulie.
Ni wewe Yesu najua.
Unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, unajua maisha yangu, Bwana nisaidie.
Nakupenda Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana. Jehova, shuka mahali hapa, hudumia watoto wako. Wewe ndiye Mungu uliyeniumba.
Nashukuru sana ulikonitoa, waganga wangenimaliza.
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu.
Ulikonitoa. Hey, Bwana wangu, nakushukuru Mungu, Bwana wangu, nakushukuru Mungu muumbaji wangu, nakushukuru Mungu, nisaidie, tembea na mimi Bwana, nakushukuru Mungu, tembea nami, nakushukuru oh, na mimi Bwana,
Nakuomba Yesu mahali hapa,
Jehova Baba unisaidie Bwana, wewe ni Bwana Mungu wangu, saidia na wengine Bwana, wengine wanasumbuka leo na waganga, uwaokoe kama mimi Bwana Mungu wangu, nisaidie, nisaidie, oh Bwana wangu,
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante sana mtumishi wa Mungu.